Haile
Haile Selassie I
Ja.
Rastafari.
Haile
Haile Selassie I
Ja.
Rastafari. Yes, I greetings, greetings wandugu, tena na tena. Mbele yenu ni Rastafari Society of Kenya, Nyabinghi Drumist, Nyabinghi Priest, eh? Tunashukuru sana kwa siku ya leo kwa kukua pamoja nanyi katika hii gathering ya tuko hapa leo. Wote tunajua ni kwa nini Rastafari anajua ni kwa nini tumegather hapa siku ya leo. Yaani Mungu anajua kwa nini tumekutana siku ya leo. Leo tumekutana ili kujulishana ya kwamba tarehe 18 Rastafari Society of Kenya, Rasta Community in Kenya, watu weusi tutakuwa pale Milimani Law Court tukienda kutetea haki zetu za kimsingi kama watu indigenous black people of this nation. Tutakuwa na kesi pale ambayo inahusu our holy sacrament ambayo ni mariwana, ama wale wengine wanaita kwa ile jina wengine wanasema bangi, but sisi tunaiita sacrament, tunaiita holy herb. Hiyo ndio inaweza kutufanya katika ibada yetu, tunaitumia katika maombi, tunaitumia katika meditation, tunatumia kwa kukunywa, kwa kukula, kwa kuoga, kwa nguo. Ni dawa na tunaamini ya kwamba ni nzuri kwa kila mmoja. So Rastafari itakuwa na kesi pale kotini Milimani Law Court. Tunaomba all Rasta wa ambao wako katika Jamhuri ya Kenya. Everyone should tell a friend, let a friend tell a friend, each brother tell a brother, a sister tell a sister that we will be there. Na huo ushindi tutakaopata ni kwa manufaa ya Warastafari na Wakenya wote ambao wanateseka kutokana na maradhi moja, mbili, tatu, aina mbalimbali ambayo tiba yake ni very simple, lakini kwa sababu ya sisi kutoka katika utamaduni wetu kama watu weusi ndio inafanya tunakuwa na magonjwa ya kigeni na matatizo mengine hata tunashindwa, lakini kumbe mababu zetu walikuwa na solution. Kwa hivyo nawashukuru wote wale mmekuja leo, na pia tunaomba muendelee kukuja kwa wingi, haswa hiyo tarehe 28, 18, msichelewe. On 18th of November tutakuwa pale Milimani Court. Tulipeleka koti 2022 tukitetea haki yetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuonyesha mfano kwamba atatusaidia. Kwa hivyo Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Ja, Warasta wote mkuje, sawa, na msichelewe.
Rastafari. Wagwan.
Make a date with His Imperial Majesty, eh? Rastafari. Pamoja tupeleke Rastafari mbe, pamoja Uafrika iende mbe.
Mbele.
Wanasema sisi tuko katika third world. Sisi watu ambao tuko katika bara la Afrika, the system inasema kwamba tukifika huko katika nchi zao wanasema we are coming from, these are the people from third world. Na third world ni Afrika. Tunaitwa third world kwa sababu ya kuishi tukifuata uongo ya watu wengine badala tutafute ukweli yetu. Ja, more chanting aya. Yes, I. Last ja.
You I.
Free up the black brother in Africa, free up the black sister. I say free up the black brother in Africa, free up the black sister. Rastaman tired of colonialism. Rastaman tired of imperialism. I and I tired of Babylon system. I and I wanted to be free.
Free up the bread.
Free up the black freedom in a Kenya. Free up the black sister. I me say free up the black people in Africa. Free up the black sister. Rastaman fire.